Bodi ndiyo chombo cha juu kabisa cha maamuzi katika taasisi, huku utekelezaji wa shughuli za kila siku ukifanywa na mkurugenzi mtendaji na management yake. Bodi inapaswa kutoa mwelekeo wa kimkakati, kusimamia mifumo na kuhakikisha kuna uwajibikaji katika mifumo ambayo bodi inaisimamia. Kwa kifupi, majukumu ya bodi ni pamoja na kusimamia mali zote za taasisi zinazohamishika na zisizohamishika, kusimamia uendeshaji wa taasisi kwa misingi ya uwazi na ufanisi, kuteua watendaji wanaofaa kwa kuzingatia mapendekezo ya mkurugenzi mtendaji, kufanya shughuli nyingine yoyote kwa manufaa ya taasisi. Ninawaelekeza bodi ijiwekee mifumo thabiti ya usimamizi kupitia kamati za bodi, huku ikizingatia falsafa ya eyes on, hands off. Eyes on, hands off. Si ndio jamani? Si wasomi jamani, sisi wasomi tumekutana. Sisi wanasheria tunajiita wasomi kweli kweli. Kumbe kuna watu wamesoma miaka 10, 15 na wajiiti kama wasomi kweli kweli. Kwa hiyo na sisi wanasheria tuna kazi. Sababu wanasheria hata kasoma degree moja anasema msomi, wakili msomi. Wakati kuna madaktari hapa wana miaka 7, 8 mpaka 10. Kwa hiyo tuna kazi. Kwa hiyo tuna wajibu wetu mkubwa, Profesa, ni kuzingatia falsafa ya eyes on, hands off, kusimamia kwa karibu bila kuingilia majukumu ya kiutendaji ya management. Nadhani nimeeleweka vizuri. Eyes on, hands off. Tusiwaingilie, tusiwape maelekezo ambayo hayako kwa utaratibu, tuwashauri. Ndio wajibu wetu, ni bodi ya ushauri. Kwa hiyo tuwashauri pale ambapo tunapaswa kushauri, tusiingie huko tukaanza kushauri, oh bana, unajua hapa ungempa huyu kazi. Hiyo sio kazi yetu. Nadhani imeeleweka vizuri. Profesa kwa sababu ni mzoefu zaidi atatusaidia sana kwenye eneo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa bodi, tunaishi katika zama ambazo maarifa yamekuwa nguvu ya kisiasa. Maarifa yamekuwa ni nguvu ya kiuchumi na nguvu ya kijiografia. Leo tafiti na machapisho ya kisayansi si tena swala la kitaaluma pekee, ni chombo cha kimamlaka na ni misingi ya sera za kimataifa. Na kwa mara ya kwanza katika historia ni chanzo cha training data kinacholisha artificial intelligence inayounda maamuzi ya dunia. Nisisitize hili kwa uwazi kabisa. Dunia ya leo, AI system are only as good as the data they are trained on. Si lugha imeeleweka vizuri? Na tafiti, machapisho na data za kitabibu tunazozalisha leo ndizo zinazotufundisha, yani ndio training source ya mifumo ya AI.
ST Bongo, nyumbani kwanza.